Bina ya Bukanani yene ya Busiya ya ng'wana Ijege Nyanhemba ng'wa Sawaka. Tudimelaga baba untala. Bina ya ng'wa Sawaka yene.
Ya ng'wa Sawaka yene. Nakwimila kuntala, nantulaga luhanya. Nene nali Sawaka Kioja. Kapatila. Naliho nene. Nene nali Kengalingi. Abana Sola ng'ubatula. Nabileleni. Nene nali Sawaka. Nili Busiya. Ng'wa Ng'hwaya.
Nukudimila dada untala.
Nakudimilaga dada untala.
Nukudimila untala gwa Bukanani bangi bahayaga gochile.
Nakudima untala gwa Bukanani. Bangi bahayaga gochile. Gutachile.
Bagika bakumana kuyomba dada ngu ntala gochile.
Balimana uhaya dada ngu ntala gochile gwa Bukanani. Balilemba.
Itungilijaga baba na basange.
Basangage luhanya. Nakukungaga lulu bukungulo. Busiya. Makwaya. Anajagi. Temelo.
Kamera inaingia rafiki yangu. Sasa. Jitahidi basi nafasi. Au aizu.
Boteya hayane bagono bagolilu kasololo dagamba ya mukara. Boteya hayane bagono bagolilu kasololo dagamba ya mukara. Bomwana jetaro sinalo gale jangalo chama behemiwa. Bomwana jetaro siya. Bomwana jetaro sinalo gale jangalo chama behemiwa. Boteya hayane bagono bagono meta meta kadogo meta meta kadogo. Boteya lamba lamba. Boteya hayane bagono bagolilo mama ya dunia. Boteya hayane bagono bagolilo mwana jinasa mwana negele ibogoma ya longo. Boteya hayane bagono bongo we pole pole mwana gogoto. Jiwangwe.
Wana wimbo wao wanaimba, nafikiri ni wimbo wa sensa waliandaa.
Kama tunafanya vitu vya asili, tukafanya asili.
Asanteni sana, naomba tugeuke upande wa juu.
Mtemi unayemuona hapo huwa anaingia hapo ndani, ni kama chuoni, anapata training kidogo.
Baseya tihame baseya bawe kwango mleha abangwale kwana mahete ngwana mazingilo mahete wetu mama gayanghana ing'ombe ya mala gobosho yetumamila kangana mahete le nabuwezo otutage mbula na banyama bale bangwa bye batemi babo se abale bingwana baseya diame seya bangwa kwango mleha abangwale kwana mahete ngwana mazingilo mahete wetu mama gemisoga ing'ombe ya mala gobosho yetumamila gwangana mahete le nabuwezo ofutage mbula na banyama bale bangoko abye gotabo tuma mageza mani temiyo fata lwenge bajita mawe na ngwando wipango ungwando nkolo ngwando mateleke na le haya luhende basisi bamavazi do bakumbukagi ne ikolo enyandekwa luhende ngwana ntwaji ngwanzilishi batemi babo seyabale bingwana
Karibuni sana.
Naomba ngoma za milango, ngoma za milango, tupokee wageni, tupokee wageni, ngoma za milango, ngoma za milango.
temiyo fatwa lwenge bajita mawe na ngwando wipango ungwando nkolo ngwando mateleke na le haya luhende masisi wa mavazi do bakumbukagi ne ikolo enyandekwa luhende ngwana ntwaji ngwanzilishi batemi babo seyabale bingwana mwana jimisha manoni ligale na buwezo batemi babo seyabale katisi matingila.
Watu wote tusimame, watu wote tusimame, watu wote tusimame. Ameingia Ikulu na hiyo ngoma ndio inampokea. Na baada ya hiyo ngoma basi wanakuja wanacheza na kwenda kuketi. Ratiba yetu inaendelea. Akina mama, vigelegele, tushangilie, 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 tushangilie. Watu wote walioko pembeni tushangilie, basi tupunge mikono, tupunge mikono, tupunge mikono, tupunge mikono, tushangilie, tushangilie, tupunge mikono. Asante sana, asante sana. Mgeni wetu anaingia pamoja na chifu mwenyeji wake. Hapo sasa watacheza ngoma ya Mahia dakika 2 3, na baadaye watasaini kitabu cha wageni, baadaye wataketi. Na baada ya kukaa, basi tutaendelea na ratiba yetu.
Na ngoma hii inachezwa kwa kuzunguka, wanazunguka hizo ngoma wakicheza. Makofi na vigelegele.
Asante sana. Basi wakati wageni wetu wanaenda kukaa, naomba basi utaratibu kama ulivyo, wagongogongo watafuatana pale kwenye safu ya wageni wanapokaa pamoja na machifu. Watu wote niwakaribishe sasa kwenye viwanja vyetu vya hapa Ikulu Negezi, Ikulu ya Negezi, utemi wa Chifu Makwaya, Mwandu Makwaya. Karibuni sana, karibuni sana, karibuni sana watu wote.
Welelo semyo shinu shose bana bako tubilinga gaha mile amashuda gise genaya ga Sabasaba gakwizukila uko tafumila naho tuli nukututile ukimile gaboze kulaba Twitogwe, twikondele na tuendeleze imila n'ubutamaduni wise. Wabeja welelo. Bebe hunkongi oshisumba shose lyashika lya mhindi obabilinga bifula babone kupandika nguzu ja kutuma mu lushiku lwalondela. Tinage nguzu baseya tifulu lutanoga tomisha na nguzu twatumama tuyenhela buzubuku bokaya jise boshalo shise obeja. Ngaza alyatigota tashimilija tubandago twenele mbula seyise tobiza na buma tulime tuhole tujembele mwabeja. Bebe hune jio shisumba shose ulutiza komichi tapandika buganga taja mdimu tapandika makubi taja ku bantu tikondele tikalile hamo tubeje bandagilulu na mashuda gise genaya gaje mhola sele umande nungeni wise undime chiza ikale mhola na sele mwabeja. Ewe Mashariki unayetumulikia mwanga wetu ukatuanzishia siku njema tukaweza kuona na kutoka tukafanya kazi za kujichumia. Tunakuomba ubariki sherehe zetu hizi zituletee maendeleo, tukidumisha mila na desturi zetu zilizo njema, tuweze kujitambua tulipokuwa, tulipo na tuendako. Asante. Ewe Magharibi unayepokea jua linapotua, ukawapumzisha watu kwa shughuli zote walizozifanya mchana kutwa, wakalala wakapumzika, ili kesho waamke na nguvu mpya waweze kutenda kazi na kujipatia riziki. Tunakuomba tupumzike kwa furaha na amani, ili tunapoamka tuweze kutimiza yote yatupatayo. Wabeja. Ewe kaskazini, uliye chanzo cha maji yatupayo uhai watu, wanyama na uoto wote, tunazidi kukuomba utunyeshee mvua za kutosha, tupate kulima na kujipatia chakula cha kutosha, ili tuweze kuishi kwa utulivu na amani. Asante. Na kuomba uzidi kutulinda, uoto tulionao utusaidie katika maisha yetu kujipatia dawa na chakula. Uoto huu uwalee pia na viumbe wanyama pamoja nasi binadamu katika kujipatia mahitaji yetu ya chakula. Umlinde na kumlea mgeni wetu rasmi leo, azidi kutumikia vema taifa letu. Wabeja.
Yule muone asiyenyosha ni msaliti wa watemi wote. Kweli kweli Waseya. Waseya kweli kweli. Mheshimiwa Makwaya Mtemi na wenzake wametuheshimisha sana Kishapu pamoja na Shinyanga. Lakini nimesema hivyo kwa sababu vitendo hivi imekuwa endelevu. Ikifika mwezi wa 7 sisi tunasherekea Kishapu nzima na Shinyanga nzima hadi Tabora wanakuja hapa. Kwa hiyo muundo huu umetuheshimisha sana. Nasema watemi kupitia Mzee Makwaya, mwendelezo huu mupeleke na mzidi kuboresha zaidi. Mimi niseme kwa heshima hii, mgeni karibu sana.
Utakaoyaona utatupelekea hadi kwa mama yetu Samia kwamba utamaduni tunauenzi.
Sensa, sensa, samayo sensa, unene no bebe, umayo no dada, banike na bayanda, bagikoro na banamhala, unene no nzenganwa, nzenganwa oko, sensa, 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 umayo wizaga, kotowela geke, engwejika nane, sensa ise, tosolajiwe pyawose, sa sensa, sensa nina sensa, sensa hange sensa, sensa ise mayo, omwaka gwenoyo, oloshiko lolelo, olo Jumamosi, loteuliwe neyo, orasi wise, alesolojiwa nangwe, abadiwani wose, n'ababunge bise, noeduma kwaya, n'abagonhogonho, nunene nobebe, abana bise, pye nabelele, pye nogokoyo, umami nosengi, sensa, sensa, omwaka gwenoyo, pyabano bose, pyalombilwe chene, umayo wise, aledoela chene, wenga.
Asante sana akina mama, yani hutaamini. Asanteni sana akina mama kwa maonyesho mazuri kabisa. Watu wa kusaga mjiandae. Asanteni sana kwa kazi nzuri. Mbarikiwe sana, mbarikiwe. Utadhani ni mashine ile inayotumia umeme, wakati ni mikono tu. Asante sana, asante sana. Watu wa kusaga, wale wa kusaga mashine zetu za zile za enzi za miaka ya 1800 hiyo. Karibuni uwanjani akina mama.
Zamani walikuwa wanachonga miti, ndio ilikuwa vyombo vyao. Hili ni jiwe la watu wa kale. Wa kale walikuwa wanatumia mawe kupata unga wa ugali. Haya, mila kandamizi, na tunataka upotoshaji wa sensa, na zamani walikuwa wanahesabiwa, tukubali kuhesabiwa. Haya, tuendelee na mwimbo. Kilongoje kilongoje wabitaba boyelaga bingela bana base baletangaza maendeleo omu Tanzania. Ujamaa kila watende walihimeja wamalile tendele yabo lenindela mnene na nkwabo tende ntunigo tena bana bakwe. Ilongoje kilongoje wabitaba mija boyelaga bingela bana base baletangaza maendeleo omu Tanzania. Ujamaa kila watende walihimeja wamalile tendele yabo lenindela mnene na nkwabo tende ntunigo tena bana bakwe tena wabo chipo makwaiya mwanajitaha moyo moyo go bantu bowiza atena ubaguzi hali usanga no mama wise ana matunda.
Asante sana mama. Hii ndio ilikuwa kazi ya familia zetu, akina mama walikuwa wanafanya kazi kama hii. Wacheza fimbo kaeni uwanjani, wacheza fimbo kaeni uwanjani. Wacheza fimbo kaeni uwanjani.
Lengo ni kugusa paji la mtu la mwili. Kwa hiyo hapo wanadanganyana tu hapo, kila mmoja anamtia saini mwenzake.
Hiyo ndio michezo ya vijana wetu wale wanaolinda mifugo, wadimi wanaitwa wachungaji, wanaosimamia mifugo. Hiyo ni michezo yao ya burudani ya kujifunza huko wakati wanaangalia mifugo huku wanaburudika na michezo kama hiyo. Ni hatari lakini ni salama. Wanaonekana timu hii kali.
Nikutana wajanja hapo, inabidi ichukue muda sana.
Nailo, ninaomba dakika zetu zinaenda. Angalia watu wako. Unaona burudani hiyo? Mjanja mpaka unaenda kushikwa kichwani na fimbo unayo mkononi. Haya, waswezi uwanjani, waswezi uwanjani, uwanjani. Waswezi uwanjani, waswezi uwanjani.
Hivi ni vionjo tu kwa wale ambao mtakuwepo kesho na kesho kutwa, hivi bado mnaweza mkaviona.
Asante sana. Waswezi, waswezi, waswezi. Asante sana Waswezi, tunashukuru sana.
Tukwele kwele Waswea, tuongezeke sana watu wa Busia. Safi kabisa. Nawasalimia kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, awali ya yote nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uhai na afya njema na hatimaye kutuwezesha kujumuika hapa leo kwenye adhimisho hili la tamasha ya Sanjo ya Busiya mwaka 2022. Hapa ni Ikulu ya Busiya ndani ya Ukenyenge, Ukenyenge iliyoko wilaya ya Kishapu, mkoa wa Shinyanga. Pia tunakupa pole wewe na msafara wako kwa safari ndefu mlizopita hadi hapa, ukichukulia kidogo masuala ya barabara yaliyopo, hii tunakupa pole sana. Unaweza kuwa umechoka, lakini tunashukuru kwa kutuheshimu na kuja kutupa muda wa kutusikiliza na kutueleza na kutuelimisha machache kuhusu mambo haya yanayotukabili taifa hili mwaka huu. Mheshimiwa mgeni rasmi, Sanjo ya Busiya au Sabasaba Fest kwa lugha ya kigeni ni tamasha ambalo lilikuwepo tangu wakati wa enzi za machifu waanzilishi wa utemi wa Busiya, lakini lilipoteza mwamko wake baada ya machifu kuondolewa katika mfumo wa serikali mnamo miaka ya 60. Lakini sasa limefufuliwa upya takriban miaka kama 12 iliyopita na utemi wa Busiya katika manispaa ya Negezi ambayo hapa tulipo, na Kishapu na kata za iliyo katika kata za Ibadakuli na Kolandoto katika manispaa ya Shinyanga mjini. Na hili tamasha huwa litokea tarehe 1 mpaka tarehe 7 mwezi wa 7 kila mwaka bila kukosa. Tokea miaka 12 iliyopita tulivyolifufua linaendelea kuwepo. Miaka ya nyuma lilikuwepo, lakini lilikuwa tarehe tofauti. Madhumuni ya tamasha letu kwa siku hizi ni kushukuru baraka tulizopata kwa mwaka na kuonyesha shughuli mbalimbali za kijadi ili kudumisha, kuendeleza na kuenzi tamaduni, maadili na mila bila kupoteza uasilia wa utamaduni wetu ulio bora. Hatutaki kabisa kupoteza uasilia. Ndio maana hata tamaduni zetu zile tunazofanya hapa tunafanya tamaduni asilia tu basi. Sherehe hizi zimekuwa zikifanikishwa na wananchi wenyewe kupitia michango itokanayo na mazao, mifugo na fedha walizonazo pamoja na rasilimali za temi yetu bila kutegemea mfadhili yoyote. Hata hivyo, tumeendelea kupata ushauri kutoka serikali ya wilaya na mkoa kuhusu mambo mbalimbali ikiwemo uendeshaji na usimamizi wa tamasha hili kufuatana na sheria za nchi yetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, tamasha la Sanjo ya Busiya limekuwa likija na kauli mbiu kila mwaka likilenga mada kama elimu, afya, mazingira, uchumi na utalii wa utamaduni. Mwaka huu kauli mbiu ya tamasha hili ni watu wote wahesabiwe, tuwe na takwimu sahihi kwa maendeleo yetu. Hii ndio kauli mbiu yetu. Watu wote wahesabiwe, tuwe na takwimu sahihi kwa maendeleo yetu. Tunaamini kwamba kupitia tamasha hili tutaweza kuwahamasisha wananchi kwa ukaribu na ukamilifu ili kuleta ufanisi wa sensa siku ya tarehe 23 Agosti mwaka huu. Mimi pia nikiwa mmoja wao kati ya wale wajumbe wa mambo ya sensa katika wilaya ya Kishapu, nataka kukuhakikishia mgeni wetu kwamba tutajitahidi kadri iwezekavyo, na hata hawa watu wetu wanaofanya maonyesho hapa umeshaona jinsi vile wanavyohamasisha, wanahamasisha wenzao kwa kuwapa ujumbe, na ujumbe huo ndio tutakuwa nao endelevu. Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda kukufahamisha kwamba kutokana na tamasha hili Utemi wa Busiya umeweza kupata mafanikio mengi, na baadhi ya hayo ni kama ifuatayo. Utemi wa Busiya ulipata fursa ya kushiriki kupitia Umoja wa Machifu wa Kanda na Kitaifa katika kutoa mapendekezo ya kuboresha uongozi nchini, hususan katiba pendekezwa na maboresho ya sera ya utamaduni. Vile vile Utemi wa Busiya kwa kushirikiana na serikali inaelekea kufanikiwa katika kuyabaini na kuyaorodhesha maeneo yetu ya urithi au heritage sites yaliyokuwa yameanza kupotea na hata kupokwa na watu wasiohusika na uhifadhi wa maeneo na utamaduni wetu. Sasa vitu kama hivi vya urithi vikianza kupokwa na vikapotea, tunapoteza kabisa urithi wetu, na tunapoteza utamaduni, tunapoteza historia, tunapoteza hata ile utambuliko wetu na nafasi, fursa za kuweza kupata utalii wa utamaduni na utalii wa heritage sites na vitu kama hivyo. Mheshimiwa mgeni rasmi, mahali popote palipo na mafanikio hapakosi kuwa na changamoto. Utemi wa Busiya vile vile unakabiliwa na changamoto mbalimbali, na tunakuomba sana uwe mshikilija wetu au mhwela kwa wenzetu wa Mwanza kule, kwa sababu Wasukuma tuna wakati mwingine kidogo lugha zetu zinapishana kidogo. Kwa hiyo tunakuomba uwe mshikilija wetu au mhwela wise, yaani balozi wetu, na ikikupendeza itatusaidia, utusaidie kupata ufumbuzi wa baadhi ya changamoto tulizonazo, ikiwa ni pamoja na kama zifuatazo katika kutusemelea kule kwa wengine kwenye sehemu zenye madaraka hayo. Kwanza, Busiya ina ikulu ya Mtemi katika kijiji cha Ukenyenge hapa tulipo leo. Eneo hili lina nyumba mbili za ikulu zilizojengwa kuanzia mnamo mwaka wa 1930, ambazo mojawapo kwa sasa imekuwa gofu kama vile unavyoona na tumepita pale, na moja ndiyo bado inaendelea kutumika kwa shughuli za utemi. Tunatamani sana kuiona nyumba kubwa inakarabatiwa na kuwa makumbusho kwa mkoa wetu wa Shinyanga, ambamo tutahifadhi historia yetu, nyenzo, mavazi asilia na vitu vyote vingine vya urithi au heritage zetu za kale. Tunakuomba utusaidie katika dhima hii yetu ya kupata mfadhili wa kutuunga mkono katika mafanikisho ukarabati wa jengo hilo. Mkoa wetu wa Shinyanga pia una vivutio vingi sana vya utalii, lakini changamoto kubwa ni miundombinu hafifu ya kuvifikia kama vile barabara zetu zilivyo. Swala hili linasababisha kukosa fedha za kigeni kutokana na vivutio hivyo wakati wageni wanapotaka kuvitembelea. Mwisho, ili kulinda mali kale heritage, historia yetu na utamaduni wetu, tunaiomba serikali inapobidi kupitia katika bajeti yake kusaidia kuimarisha makumbusho ya Temi, ikiwa ni pamoja na maadhimisho ya matamasha kama haya ya kimila kuanzia katika ngazi za wilaya, mkoa na kitaifa. Pamoja na faida nyingi zitakazopatikana ni kuwa mali kale zitaweza kuwa na wenyewe wanaowajibika na rasilimali kama zile za maeneo ya kihistoria. Mheshimiwa mgeni rasmi, Wanabusia wanayo mengi ya kuongea na wewe, lakini kutokana na muda kuwa finyu, napenda kuhitimisha risala yangu kwa kusema na kukuahidi kwamba tukishirikishwa na kuwezeshwa kikamilifu, mimi Ntemi pamoja na Wambilija ndani ya kila kata na wanangwa ndani ya vijiji na vitongoji vyetu vyote vya Busia, tutaendelea kuwahamasisha wananchi wote wa maeneo yetu katika kushiriki kikamilifu zoezi la sensa ya watu na makazi lililotarajiwa kufanyika tarehe 23 mwezi Agosti mwaka 2022. Ndugu zangu Wanabusia, naomba nisisitize tu hili swala ni muhimu sana. Hapa mnapoona kuna hata kituo cha afya hapa. Hiki kituo cha afya hakikuja kwa sababu tu ya kwamba wamekaa watu wakaamua wakakileta hapa. Ni kwamba wameangalia hata ile takwimu za sensa za miaka ya nyuma, wakasema kwamba hapa kuna watu zaidi labda ya 50,000. Kwa hiyo hapa panastahili kuwa na kituo kama hiki. Pia walimu, hata madaktari, vifaa vinavyokuja pale, barabara zenyewe mnaona barabara zilivyo nini. Basi vitu vyote hivi vitazidi kutengenezwa kama pataeleweka kwamba tuna watu wa kutosha wanaohitaji hizi huduma, na hata wale wahudumu wanakuja kutokana na hiyo sensa inayofanyika. Maji, tuna shida ya maji, tunaenda masaa 14 kufata maji, nayo atazidi kuletewa, mabomba yanakuja karibu, umeme na miundombinu yote. Kwa hiyo nawaomba mzingatie umuhimu wa sensa. Vile vile kama ilivyo ada, sisi tutaendelea kushirikiana na serikali katika kuhamasisha wananchi wote kuhifadhi mazingira, kutunza vyanzo vya maji, elimu, afya pamoja na maadili mema. Mwisho, Wanabusia sasa wanakuomba mgeni wetu ukubali rasmi kuwa mshikilija na mwela wise, yaani balozi wetu, na upokee tuzo ambayo tunayokupa kama ishara ya dhamana hiyo, na hatimaye uongee na wananchi na kutuzindulia tamasha letu rasmi. Wabeja, Kibena sijui kama nitakipata, lakini Twilumba tuhongise, sijui kama tuko sawa. Mungu awabariki jamani. Yeah. Kwa hiyo ndugu zangu mmesikia tuhongise, mkitaka kusema asante au wabeja ndio tuhongise, muitumie leo. Asante.
Wewe sogeza. Mayo Aguzwe lupengu heshima ya bana Busiya yene mayu heshingili maisha ya Busiya. Karibu sana mayu.
Wabeja. Mola Mola. Asanteni sana, nimeshia hapo.
Vigelegele.
Mheshimiwa Chifu na machifu wote mliopo hapa, mnisamehe, itifaki imezingatiwa, siwezi kutaja maana mtemi chifu, lakini na mimi mjukuu wa chifu kwele kwetu.
Makofi na vigelegele.
Na mimi mjukuu wa chifu. Nilipogombea bunge watu waliwashangaa watu waliokuwa wanagombea na mimi, maana hawajui chifu narudi kwa wenyewe, ndio sisi akina Mkongwa.
Vigelegele.
Kwa kweli nyinyi wenzetu mmejaa kiutamaduni, yaani mpaka hatuelewi, mna kila kitu, kila kitu kinachowatambulisha nyinyi kama Watanzania, kama watu wa Busiya, Wasukuma. Maana hata nilikuwa namweleza chifu niyekaa naye pale, nikasema hii sarakasi kumbe hazikuwa China, ziko humu humu ndani. Lakini bahati mbaya tulisahau kidogo. Lakini nyinyi pia mmekwenda mbali, sio tu wazee wangu machifu, lakini kuna wachifu wadogo wadogo, kuna wachezaji wa mila wadogo wadogo. Kwa hiyo maana yake tunarithisha. Kwa hiyo hii mila haiwezi kuisha, kwa sababu hawa watoto wanaokuja wamejifunza kwa babu zao, naona na mababu ni walimu hapa. Kwa hiyo hakika mila inaendelea, na ndio kinachotutofautisha sisi na watu wengine. Huko nje, niwahi kwenda nchi nyingine wapi? Vietnam ama India, kunakuwa na siku ya nchi ya ngoma na utamaduni wa kila mahali. Yaani nilivyosema Chifu Makwaya, tukiweza kuyatangaza na kuyapeleka mbali, sio tu safari tua ya mama itakuwa na maana, lakini haya yote yataongeza hiyo. Hongereni sana na wapongezeni sana, na mimi niko tayari kuwa balozi wenu. Swala la barabara sina hata tatizo, kwa sababu serikali inafahamu lazima iwepo. Sera ya serikali ni kuunganisha makao makuu ya mikoa kwanza. Naona wamemaliza hilo, sasa wanaanza kuunganisha wilaya na wilaya, na ya kwenu ni wilaya mpya. Kwa hiyo hakika barabara itajengwa, hiyo sina mashaka. Mkuu wa wilaya anasemaje? Si ndio hivyo hivyo? Kitu ambacho naomba kabisa tufanye ni hili walioimba wazee wangu na vijana na kina mama kuhusu sensa. Tukiweza kuandikishwa sensa, na sensa safari hii pia inajumuisha na majengo, na majengo yote. Kwa hiyo hii gome lenu litakuwemo kwenye sensa, litakuwemo na litaandikwa kwa nini liko hapo, lilikuwa linatumika kwa nini, kwa nini limeachwa, na pengine kiongozi wa hapa au chifu hapa katika kuhojiwa siku ya tarehe 22 ndio hao wataanza kueleza majengo, no, baada ya siku ya 29 sikuhesabu majengo. Kwa hiyo watasema na mtaeleza vizuri ilikuwa linatumika kwa nini na nyie mnataka kufanya nalo nini. Kwa hiyo hayo ni mambo mimi na hakika haya majengo yatakuwepo, kwa sababu sensa yetu safari hii tunahesabu sisi watu, uwingi wetu, watoto wetu, wazee wetu, walemavu wetu, akina mama, watoto wanaozaliwa, wote hao watahesabiwa na mtaulizwa kueleza hayo mambo tena kwa urahisi sana, na tunaomba mseme ya kweli kabisa, hakuna cha kuficha. Na alafu uzuri wale makarani watakuwa na siri pia. Akitoka kuongea na mtu hatakiwi kuenda nyumba nyingine akasema unajua wale walisema hivi, hatakiwi. Na bahati nzuri makarani wale Watakuwa watoto wenu wa hapa hapa. Watakuwa wa hapa hapa. Safari hii hatuchukui mtu wala wa Shinyanga mjini, hatatoka hapa. Kwa sababu hapa wanajua mila zenu, wanajua desturi. Kwa hiyo karani wetu hana haja ya kutaka kujifunza mila na desturi au maneno mnayotumia. Maana wengine wanasema tu kweli, tu kweli kweli. Yeye anajua. Kwa hiyo atatokea hapa hapa karani, na ni karibuni tu wataanza kutangazwa makarani watakao kuwa wamefanikiwa kupita. Kwa hiyo yote haya semeni yaliyo ya ukweli kusudi taarifa zetu zikae vizuri. Hiyo ndio tunachokiomba cha kwanza. Na kila mtu atahesabiwa mara moja. Mara moja. Nyinyi ndugu zangu Wasukuma, kuwa na wake wawili watatu wala sio shughuli, sio shida, si mila tu. Ni mila kabisa. Haya basi, sasa kama wewe una wake watatu, umewajengea huyu mji mmoja, huu mji wa mke, huyu mji, wewe baba utakakolala ndio utakakohesabiwa. Usiku ule utakakolalia usiku ule ndiko utakakohesabiwa. Lakini taarifa za watoto mama atabidi aseme. Sababu mama yeye amewachukua miezi 9 tumboni. Kwa hiyo mtoto anapozaliwa anajua huyu wa kwangu ametoka tumboni. We baba utaambiwa tu. Utaambiwa tu. Mimi chifu babu yangu alikuwa na wanawake 100. Kila mahali alikuwa na watoto. Sasa wakati ule koloni ndio unaingia, kulikuwa native executive wanakagua shule zile za msingi zile za kijijini. Chifu alikuwa na wake 100. Watoto wako kila mahali. Akienda kukagua shule anakuta mtoto mwingine anafunza, mashati hana, anauza mtoto wa nani huyu? Walimu wanainama chini kwa sababu ni mtoto wa chifu lakini hamjui. Sasa kwa hiyo ndio maana tunapouliza maswali ya watoto tunaomba mama ajibu. Mama anajua watoto wake. Na sisi tunataka kujua ukubwa wa familia za Kitanzania. Kwa hiyo mtu hawezi, ukubwa wa familia hawezi kuwa watoto 50, haiwezekani. Ni watoto 5, 10, 10 na ngapi, uzazi wa mama moja unakuwa hivyo. Kwa hiyo hilo tunaliomba pia lizingatiwe. Lakini wakati huo huo siku yenyewe ya kuamkia tarehe 23, 22 kuamkia 23, makarani watakuja kwenye mitaa, kwenye nyumba zenu. Bahati mbaya, kwa sababu sisi teknolojia yetu haijakuwa sana hivi. Kwa hiyo karani hawezi kuhesabu watu wote tarehe 23 wote kabisa, haiwezekani. Kwa hiyo karani atapewa na msimamizi wake kwamba leo utakuwa, kesho utakuwa mtaa mwingine. Kwa hiyo wale ambao siku hiyo hawakufikiwa na karani wachukue notebook yao waandike majina yao. Najua pamoja na kwamba kuna Kisukuma kama mila, kama unaweza kuandika kwa Kisukuma andika, kwa sababu karani atakuwa ni mwenyeji hapa, ataweza kutafsiri kabisa. Lakini uandike majina ya wale waliolala nyumbani kwako siku ile. Tunataka tufanye hivi, siku hiyo watakao kuwa hawakufikiwa na karani waendelee na kazi, wasikae wanamsubiri karani kwa siku 6, maana toka tarehe 23 mpaka tarehe 28. Kwa hiyo wengine waendelee na kazi, lakini pale uwe umeweka kabisa rekodi kwamba watu waliolala siku ya leo nyumbani kwangu ni hawa. Kwa hiyo siku anapokuja karani unakumbuka ni wale wale waliolala siku ya tarehe 23. Na mkuu wa kaya, sijui na hapa kama mna watu wanapanga nyumba, sijui kwenye nyumba kuna nyumba za kupangisha. Basi kaya hapa sio nyumba. Kaya moja inaweza kuwa na nyumba moja inaweza kuwa na kaya 10. Kama una wapangaji 10, basi kila mpangaji ni kaya.
Kila mpangaji ni kaya, naye atabidi atoe habari zake. Kama una kwa mfano vijana wameanza kazi, amepanga chumba kimoja tu nyumbani kwako, ni kaya, ndiye atabidi ahesabiwe kama kaya. Lakini zaidi hapo ni kwamba siku hiyo tutakuwa kila mahali, kama ni stendi ya basi, kama kuna basi yanaondokaga usiku, basi karani atakuwa pale, wale nao watahesabiwa pale na watapewa kibali kitambulisho kusudi wanakofika kule wasihesabiwe mara ya pili. Lakini kila mtu mgeni aliyelala kwetu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania siku hiyo, yeyote atabidi ahesabiwe. Kama hawa wanaopakana nchi za jirani, kama wageni wale wa jirani wamelala hapa Tanzania siku hiyo, nao pia watabidi wahesabiwe, kwa sababu tunataka kujua uwingi wa watu wanaotumia huduma zetu. Kwa mfano, muwe kwenye mpakani kuna kituo cha afya, mkihesabiwa nyewe peke yenu mtafikiri tuko wengi, kumbe dawa zinaliwa na wengi. Kwa hiyo utakuta kila siku dawa haitoshi, hazitoshi, kumbe hatukuhesabu hawa watu wengine ambao wanakuja. Sio mila na desturi zetu sisi kumtenga mgeni kwenda kutibiwa kwa sababu wewe sio Mtanzania. Hiyo sio sahihi. Kwa hiyo na wageni watahesabiwa. Lakini wakati huo huo tunapofanya hii hesabu tunatakiwa kuwa na vitu kinaitwa vitambulisho pale. Kuna vitambulisho ama vya NIDA ama vya mpiga kura au namba ya NIDA. Siku ya tarehe 23 tunaomba wote mviweke karibu, viweke karibu kabisa, kwa sababu katika maswali utakayoulizwa ni kwamba una kitu kama hicho, una cheti cha NIDA, una namba ya NIDA au una kitambulisho kingine kitakachopendwa kuuliza. Kwa sababu katika sensa ya majaribio tulikuta ukifika kwa mtu anasema ngoja nikatafute kitambulisho changu. Kwa hiyo anawaweka karani kwa muda mpaka akatafuta alikoficha, basi inakuwa tatizo. Kwa hiyo tunaomba siku hiyo vitambulisho muwe navyo karibu, weka tu karibu, kisiharibiwe na mtoto au nini. Kwa hiyo faida kubwa ya sensa, ndugu zangu, watakapokuja sasa hivi tunavyozungumza, wale wanaotenga maeneo ya kuhesabia walimaliza kazi hiyo mwezi Machi, na tulitumia picha ya satellite, picha ya huko juu, sio hiki kingwenge kinachopita, lakini ile picha kubwa. Kwa hiyo pale tu miti yote hii tunaijua. Hii miti yote kama mmekata juzi utaonekana hapa mti ule fulani ulikuwa haupo, na nyumba zote zitaonekana. Kwa hiyo karani atakapokuja kuhesabu majengo, sisi tutakuwa tunamuona Dodoma anapita, hii nyumba karuka, hii nyumba yule ameruka nyumba hii, tunamwambia umeruka nyumba fulani. Kwa hiyo safari hii sensa inafanya kwa kidijitali, na utaratibu huo unafanya tuhesabiwe wote bila kuachwa mtu, na hiyo ni muhimu. Akina mama nyewe mahodari, unakuwa jioni unarudi nyumbani, unajua kabisa nina watoto wangu watano na baba yupo. Kwa hiyo unajiandaa mchicha wako au nyama yako, unajua hii inatosha watoto wangu na mme wangu. Huja fumba na kufumbua nyumbani, unakuta kuna wageni wengine 10 wametoka sijui wapi. Siku hiyo unafanyaje? Utaanza kujiuliza maswali, wageni nyie, wale wageni nyie msile kwanza, sasa watoto wako watakula wapi? Ndio maana tunapofanya sensa tunataka wote tuhesabiwe, kusudi chakula kilichoko Tanzania tule wote, tuwe na haki ya kuuliza kwamba mbona sisi hiki hatuna, kwa sababu upo kwenye hesabu yetu. Kwa hiyo sensa inataka sisi wote tugawane ile keki ya taifa, tuwe iende kwa uwiano. Lakini katika sensa hiyo watajua hapa hakuna barabara, huku labda hakuna umeme, huku hakuna maji, labda kisima cha maji kiko kimoja na chenyewe kiko mbali. Haya yote yatajulikana katika sensa. Kwa hiyo shule labda iko moja ambapo watu sio wengi, kwenye watu wengi hakuna shule. Kwa hiyo inabidi watoto wanaotoka kule ambako hakuna shule watembee kilomita nyingi kufata kule kuliko kwenye shule. Kwa sensa hii tunaona kabisa hapa pana watu wengi, hamna shule.
Hapa kuna watu wengi lakini hakuna zahanati. Hapa kuna watu wengi maji wanayotumia hayapo. Kwa serikali inaenda kufanya maboresho kule ambako hakuna huduma. Sio huduma zirudi kule kule ambako zipo. Kwa siku za sasa ndivyo ilivyo. Ndio ilivyo, lakini kwa baada ya sensa wanajua kabisa hapa hakuna shule, watu wako wengi. Hapa hakuna maji, watu wako wengi. Maji wanayotumia sio safi. Kwa hiyo serikali inaenda kujipanga kwa nguvu, na Mheshimiwa Rais wetu anatamani hizo sensa zifanyike. Na nyie mnamsikia kila anaposema lazima aombe Watanzania mkahesabiwe. Ana lake jambo. Tugawe kile tulicho nacho kwa usawa. Maeneo ambayo hayana yapewe. Sio sauti ya mbunge au sauti ya diwani ndio vitu viende. Watu wasome wajue kabisa sehemu hii tuliona hakuna barabara ya lami, huku kwingine kuna barabara. Kwa hiyo ndugu zangu, sensa ni muhimu kwa sisi wote. Nyinyi ndugu zangu kwa kiwango kikubwa ni wafugaji. Sio kweli? Ehe, sasa katika maswali tutakayoulizwa, unaulizwa una mifugo mingapi? Sasa usimwangalie yule karani. Sisi tunataka tujue mifugo yote ndani ya nchi ni mingapi. Kwa ukisema hesabu nina mifugo sio 10 tu, kumbe una mifugo 100. Kwa serikali itakapokuja kujipanga inanunua dawa kwa mifugo 10 na sio 100. Kwa hiyo ikifika siku hamna dawa za kutosha, tunaanza kugombania dawa. Dawa zinaanza kurushwa, bei inapanda juu kwa sababu ni kidogo na inafanya kuuzwa kwa nini? Kwa magendo. Kumbe tungejua kabisa mifugo ni hii, serikali inajiandaa kikamilifu na nyie mnaendelea kufuga. Na serikali hii imeamua kujenga majosho, kujenga malambo. Watajuaje kama tumewaambia chache tu? Katika sensa hii hatuna nia ya kujua utajiri wa mtu moja moja. Tunataka kujua nchi kama nchi, nguvu yetu ya kiutajiri iko vipi. Kwa hiyo utaulizwa majengo. Kama una nyumba 10, 20 zako, lakini usiseme tu na nyumba moja, hapana. Ni mali yako. Hakuna kuomba kodi, hatutafuti kodi katika hili. Tunataka kujua sera ya nyumba zetu. Tanzania imeingia uchumi wa kati, na hii ni taarifa iliyotolewa na Umoja wa Mataifa kwamba Tanzania mna uchumi wa kati. Lakini kwa lengo la maendeleo ya watu, Rais anataka jue hawa watu wenye uchumi wa kati wanafananaje, maisha yao yakoje. Ndio maana tunakwenda hata kuuliza majengo, jengo lina na kazi gani, ni la biashara, ni la kupanga au ni la kazi nyingine yoyote ile. Kwa hiyo nalo hilo mjiandae vizuri na mshirikiane sana. Tunawashukuru sana wana vikundi mbalimbali, tena wamesema yote. Walemavu msiwaache mkaficha. Viongozi wangu wa vitongoji na wa viongozi wote wa mila, walemavu tuwaweke kwenye hesabu, tena kwa aina ya ulemavu wao, kwa sababu serikali itakuwa na mpango mzuri wa kuangalia hawa walemavu sasa tuwafanye nini. Kuna wengine hawaoni, kuna wengine walemavu hawasikii, kuna wengine wanashindwa kutembea, kuna wengine na wazee pia. Wote hawajulikane kwa sababu wana haki katika nchi yetu kupewa huduma stahili. Kwa ndugu zangu, tufanye sensa yetu iwe nzuri kusudi Tanzania mpya ipatikane. Hizi wilaya mpya zinazokuja hizi zipate upendeleo maalum, kwa sababu wao ni karibu kila kitu wanaanza upya, lakini sensa ndio itaweza kutupa namna ya kueleza kwamba tufanye nini. Kama kunatakiwa kugawa majimbo au wilaya zingine, sensa ndio itakayosema. Kwa hiyo ndugu zangu, baada ya kusema hayo, naona tu sherehe ilikuwa nzuri, nimefurahi kushiriki kidogo katika haya, na kazi mlionituma nitakwenda kusema kwa naohusika, lakini mimi na uhakika itahusika vizuri sana katika matokeo ya sensa, kwa sababu majengo kama haya hawezi kuachwa. Sisi tuna sera ya utalii, na pamoja na utalii ni pamoja na historia zetu wenyewe. Kwa hiyo nitakwenda kuzungumza, lakini naomba kama mlivyoimba wenyewe katika nyimbo zenu zote, Kwamba tuhesabiwe wote, tuweze kupata faida ya maendeleo ya nchi yetu, serikali iweze kupanga kwa usawa zaidi kuliko ambavyo tumefanya miaka yote. Busiya oye! Hata sijui hapa ni Busiya, ndio Busiya. Sanjo ya Busiya oye!
Basi baada ya kumsikiliza mama, kwenye maonyesho kidogo ya mavazi. Maonyesho ya mavazi, wapo wanabusia wachache ambao wamejiandaa. Wapo pia wengine kutoka temi jirani.
Samaka Kashinje, karibu mama uwanjani, uonyeshe vazi lako asilia, vazi la kale. Karibu sana uwanjani.
Tusikilizane ndugu zangu, mnavyoniona hivi naonyesha mavazi ya zamani. Mnavyoniona miguuni, hizi ni viatu vya ngozi, ngozi ya ng'ombe. Wa zamani walikuwa wanavaa hizi viatu, na hizi nguo walikuwa wanavaa hizi nyeusi. Baada ya hapo, Julius Kambarage Nyerere tulipopata uhuru, zikaja nguo hizi. Hizi zikawa mitandiko. Zikaja hii, yani Kisukuma wanaita umoja na umoja na sijui nini kweli.
Na uhuru.
Na kijana.
Mbula Kafipa ujiandae. Baada ya Kweji, Mbula ujiandae. Karibu Kweji. Twende haraka haraka, muda.
Asante sana. Haya mavazi yanatukumbusha nila zetu za zamani.
Waangalie wapiga picha.
Haya mavazi yanatukumbusha nila zetu za zamani. Zamani mwanamke alikuwaga anajifunga nguo tu, hapakuwa na magauni. Upande wa ngozi walikuwaga wanatengeneza viatu, haya manani, haya
Sketi,
hapana, mhujo wanatengeneza mhujo.
mojo,
Vile vile walikuwaga wanatengeneza vitanda vya miti. Kuna wengine walikuwaga hawajiwezi, wanalalia ngozi tu peke yake, hajiwezi hata kwenda kukata miti ya kuja kutengeneza viatu. Unaona?
kitanda.
Kwenye upande wa shanga ilikuwaga ni kawaida kabisa kwa mwanamke kuvaa shanga. Mwanamke kama hana shanga hataonekana kwamba ni mwanamke aliyetoka kwenye kaa ya heshima.
Asante sana.
Naomba kuwakilisha.
Asante, karibu sana.
Asante. Tukweli tukwele bana bosia.
Ise
Mwadela baba bana bamayo.
Mwadila Mwamayo.
Ensea. Mwaweja sana. Kwa majina naitwa Margaret Kafipa kutoka himaya ya Chifu ya Bukumbi.
Asante.
Vile vile jina langu la nyumbani naitwa Mbula. Mwanamke wa Kisukuma kwanza alitakiwa avawe budodi. Obudodi wenobo bwamanika gonke mateke nyalali. Ulwotwala budodi onkima obita sehemu kila mtu anamwadimai. Ila siku hizi wakivaa vikuku inaonekana kama ni nidhamu, sio, lakini ni utamaduni ulikuwa ni wa kwetu.
Asante.
Vile vile mwanamke wa Kisukuma alikuwa anavaa nguo ya kijani, ilikuwa ina maana yake. Nguo ya kijani kwa utamaduni wa Kisukuma ilikuwa inaitwa lumejo, yani ni maana ya uoto. Na nguo nyeusi ilikuwa inaitwa
Wote. Pole.
neba wado.
Pole.
Basi nguo nyeusi alikuwa akivaa mwanamke wa Kisukuma ama mfalme ama wale wa mama wanaenda kuandaa kuvuta mvua, kwa sababu kulikuwa na kipindi majira yanabadilika, watu wanashindwa kulima, lakini kwenye nyumba za kifalme kulikuwa na watu ambao walikuwa ni wataalamu wa kuita mvua, wanavaa nguo nyeusi, ni kaniki, ambapo ilikuwa na maana ya kwamba ni nguo ya baraka, vile vile yenye muonekano wa mawingu, ina uwezo wa kuita mvua, na walikuwa wanatumia kwenye mitambiko.
Asante.
Bila kusahau babu zangu wafalme watemi walikuwa wanapenda kutumia kale kapombe, wanatumia kibuyu kama hiki, anakuwa anakunywa taratibu anapotoka kwenye majukumu magumu.
Kinaitwa
Lolitano lwenulu lokulu.
Lukuru.
Ehe.
Hange. Mwanamke wa familia ya kifalme alikuwa anavaa hii kama ndeji, lakini ilikuwa ni crown. Akivaa anaonekana ametoka familia fulani na yuko katika maadili fulani. Bila kueva amakojo gena ya haya mabangili walikuwa wanavaa.
Amina. Amina.
Hata kwenye kuimba unaweza usitumie ngoma ukatumia rhythm ya hizi bangili kwa kuzigongesha.
Amina.
Asanteni sana Bwana Busia.
Amina. Amina.
Mlemhola
Mala.
mala unene komali nakana kitano analeke Jaji Mwaga, au kwa lugha nyingine naitwa Kijaji Mwaga. Nimesimama hapa kuonyesha mavazi yetu ya asili ya mwanamke wa Kisukuma ama nyagamda. Nyagamda yenyewe inatumika kuweka dawa ya mtoto au kufuha wakati wa kutakasa mji wa Msukuma. Haya, na kamata shanga kama hii. Shanga kama hii inaitwa shimbi. Nadhani machifu wetu wote wana shimbi pamoja na ndeji. Sasa mimi hapa nimeivaa kuwakilisha Wagole. Kwa maana mimi ninatoka katika familia ya machifu kule Seke Bugoro. Sasa nimesimama hapa kuwakilisha vazi letu la kichifu. Mimi naitwa Kijaji Mwaga na hii ni shimbi inavaliwa kwa heshima ya machifu ama katika familia za kaya.
Amina.
Kwa mfano kwenye nzengo zetu. Hii ni lisanga, unaweza akavalishwa mwanamke kwa ajili ya kuwekwa kamanda kusimamia wanawake wenzake, au bibi kupandishwa cheo na kuwa mwenye mamlaka makubwa. Lazima atatupiwa hii na kupigiwa vigelegele kwa kushangiliwa, apende asipende, aliye asilie. Akishatupiwa hii hana ruksa ya kuitoa shingoni. Nashusha kwenye nhojo. Okono yo nhojo gojisukuma.
Amina.
Nhojo kono unamtambulisha mwanamke wa Kisukuma kulingana na mila na desturi zake. Lazima anakuwa nao wakati wote, siku zote, ama kwenye mitambiko mbalimbali, kwa mfano ya maholelo. Hizi ni bangili tu za kawaida, ukipenda unazivaa tu, lakini sio za maholelo. Haya, natiririka kwenye hizi nguo zilikuwa zinavaliwa kwa utemi. Zamani tulikuwa tunavaa ngozi tu, hizi tulikuwa tunaziona kwa machifu, zilikuwa hazionekani. Nikisemea nguo hii ya bluu, hii ni nguo ya nyuma sana, ya wakati wa hivi karibuni. Haya, na huu udodi alikuwa anavalishwa msichana anapoenda kuolewa. Eiza wale wanyalali wa ngoma walikuwa wanavaa bakabunga zenze na kadhalika, pamoja na hivi viatu.
Asante.
Wengine walikuwa wanatoka katika familia maskini, ina maana na yeye anatakiwa tu aende akacheze, hana hata nguo, hana hata viatu vya ngozi. Yaani hatukuwa na viatu kama tulivyo sasa hivi. Jamani, huu ni mkoba. Sasa huu mkoba tulikuwa tunatumia wanawake mabibi, wanahifadhi huu mshanga, hela zile za matundu. Japo mimi nilikuwa naziona tu sasa hivi kama makumbusho, nadhani hiki ni urembo nini, kumbe ilikuwa ni pesa. Anahifadhi huu mshanga zake kwa mfano kama hizi. Haya, anatengeneza kwa ajili ya mavazi mbalimbali. Baada ya pale sasa anahifadhi na visindano na ndudu na kadhalika, au na dawa zake kwa ajili ya tahadhari ya familia zake. Jamani, naombeni kuwasilisha.
Asante sana.
Unene nali Nsukuma, maana mi Msukuma mchungaji
Msukuma mchungaji. Mchungaji wa asante.
wa ng'ombe pamoja na kondoo na wa mbuzi, yani kubatema tu.
Sawa, mchungaji wa mifugo sio wa kanisa. Asante. Jieleze haraka haraka baba, muda.
Kivao hizi kuanzia chini nani hii huyu udodi huu na filatu hizo,
Viatu na udodi.
maana za kuchungia na kavaa hivi nikakamilika, huyu ni mchungaji.
Akivaa hivyo anaonekana ni mchungaji kweli kweli.
Na huo juu ya udodi maana yake yani tugeitanaga washi bogodemila, yani ya kuchungia wa ng'ombe.
Na juu ya udodi hiyo washi ya kuchungia. Asante sana.
Asante sana. Ehe, tuendelee.
Na huu ushanga yani bogitana kwa busalu ekijadi.
Huo ushanga.
Ubushango ubu bogobelela ulunalete mano lunitana kwa kumalika, yani kujupendeza.
Unapendeza unapotembea, unaonekana smart.
Huyu mchungaji ndio mchungaji Msukuma.
Asante.
Maana yake na hiyo hiyo.
Ehe. Kisu Na rungu yake.
Na lungu yake. Maana yake ni yale mtu Msukuma ni jadi wanaitumiaga na wababu wenu.
Asante sana.
Hii ulembo unaitwa busalu, maana limeli.
Limeli.
Limeli hii maana yake ni ng'ombe kama zile nazichunga. Mapembe yao nagafuatilia, yani nagafuatilia.
Asante.
Mambo mbaya.
Haya, asante sana. Basi umemaliza Mlangela, asante sana.
Tumshangilie.
Wabeja baba, jogi gashe baba, omalaga damalaga.
Na sisi kama serikali kwa kweli tunatambua mchango wenu katika kutuunganisha na kutusaidia mambo mbalimbali pale yanapohitajika, hasa ya kitaifa. Ndugu zangu machifu, mtakumbuka mwaka jana mlinialika nikaja, tukafanya jambo moja kubwa sana la kuhamasisha watu kujikinga na ugonjwa hatari wa COVID-19, Uviko 19. Lakini leo tunaendelea, Mungu anaonyesha maajabu yake ya kuendelea kushirikiana na serikali. Tuna jambo muhimu la sensa ya watu na makazi tutakayofanya tarehe 23 mwezi Agosti mwaka huu 2022. Na tumepata mjumbe mkubwa sana kitaifa, naye ni kamisa wa sensa taifa, mama yetu Anna Makinda, amekuja kutembelea kuleta ujumbe. Tumemsikiliza vizuri, tumeuelewa. Sasa ni jukumu letu kutekeleza hayo maelekezo aliyotupatia sisi kama serikali, lakini wananchi wote kwa kushirikiana pamoja. Ninafahamu huwa tunashirikiana vizuri katika mambo yote ya kimataifa na tunasonga mbele. Mimi nitumie nafasi hii nikushukuru sana Mheshimiwa Kamisa wa Sensa, mama yetu Anna Makinda, kwa kazi kubwa na ngumu uliyoifanya. Umeingia hapa sasa una siku ya 5 ndani ya mkoa wetu. Tumeshirikiana na wewe, umepita sehemu mbalimbali, umeongea na watu mbalimbali. Nadhani ujumbe umewafikia makundi mengi. Na hapa leo uko Busia, umeongea na wananchi wengi pia. Na kwa vitendo wananchi wetu hao wameonyesha kupitia ngoma na tamaduni zao za asili ambazo wanaendeleza. Kwa hiyo tunakupongeza, tunakushukuru. Lakini nawashukuru sana machifu wangu. Machifu hawa hasa Chifu Edward ambaye ndio mmiliki wa hapa. Yeye amekuwa mstari wa mbele sana kunishirikisha mimi kama kiongozi wa serikali. Ninamshukuru sana. Na wengine ambao tunashirikiana nanyi, tumefanya maonesho ya utamaduni kimkoa, tumefanikiwa kwa kiwango kikubwa. Na bado mimi jambo hili katika wilaya yangu najivunia na ninahakikisha kabisa kwamba tutaijenga na tutaleta kila kitu kinachohitajika ili kuboresha, kuingiza kwenye taarifa za kihistoria, ili siku moja hata kabla sijaondoka basi pawe sehemu ya utalii, paunganike na network nzima ya mkoa ili kuwa sehemu au kituo cha utalii. Watu siku kama hii au wiki kama hii waje waone utamaduni wa Msukuma ndani ya wilaya ya Kishapu. Basi mimi sina mengi, ni kuwashukuru wananchi wote na vikundi vya ngoma vyote ambavyo mmejitokeza na kutoka sehemu mbalimbali, Simiyu, Mwanza na chifu wetu na wasaidizi wengine wote ambao mmefika hapa. Kwa kweli nawashukuru.
Sina budi kuwashukuru sana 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 mliojitokeza. Basi ujumbe wa Mheshimiwa Anna Makinda utakuwa umetufikia wote. Bado wengine tumewaacha manyumbani, lakini tukawapelekee ujumbe huu wa mafanikio, na tusisahau siku ya tarehe 23 mwezi Agosti mwaka 2022. Tujitokeze tukahesabiwe ili tupate maendeleo katika taifa letu. Mimi jukwaa hili nitaendelea kulitumia. Nimealikwa tena na Chief Edward kuja hapa. Chief Edward Mwakwaya kuja hapa tarehe 7 kwenye hitimisho. Kuna ujumbe tena wa serikali. Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri amejipanga vizuri kuja kuuelezea ili kusudi tuendelee kusogea, tupige hatua moja kila siku na nyingine ya kimaendeleo. Kwa hiyo nashukuru sana Chief kwa kunikaribisha.
Anapiga vigelegele na shangwe, vigelegele na shangwe. Uzinduzi tayari.
Anawapigia watemi wetu ngoma, makofi na vigelegele kina mama.
Vigelegele jamani, tushangilie, tushangilie wanabusia. Mama yetu Anna Makinda anapiga ngoma. Asante sana. Basi nafikiri tayari tamasha letu limeshazinduliwa rasmi. Tayari tamasha letu limeshazinduliwa rasmi. Nafikiri ratiba inayofuata chifu ataingia.
Tanzania ujamaa boshela kende buli hinoja wamalile tendele ya boleni ndera mneno na mhagutene nunu tena bana bape tena wabo chipo makwaiya mwana jitaha moyo go bantu bowiza atena ubaguzi hali usana no mama wise Anna Makinda.
Asante sana mama, hii ndio ilikuwa kazi ya familia zetu, akina mama walikuwa wanafanya kazi kama hii.